Chama cha Wanasheria Tanganyika yaani TLS kimelaani tukio la kushambuliwa na kuuawa kwa mwanachama wake wakili Joseph Masanja lililotokea Babati mkoani Manyara. Kupitia taarifa iliyotolewa na chama hicho Disemba 28 mwaka huu wa 2024, imeeleza kuwa mwili wa marehemu wakili Masanja uliokotwa eneo la Bwalo la Magereza Manyara na alifariki siku ya Jumatatu tarehe 23 mwezi huu wa 12 na mwaka huu wa 2024 jioni katika hospitali ya kanda ya rufaa ya KCMC alipopelekwa kwa uchunguzi na matibabu zaidi. TLS imevitaka vyombo vinavyohusika na uchunguzi vichukue hatua za haraka ili kumpata au kuwapata waliotenda tukio hilo la kikatili. Tunatoa wito kwa vyombo vya dola hususan jeshi la polisi kuanzisha uchunguzi wa kina na wa haraka juu ya tukio hilo kuhakikisha wahusika wanapatikana na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria ili kukomesha vitendo vya aina hii. Aidha, TLS imeeleza kuwa tukio hili linatengeneza hofu juu ya hali ya kiusalama ya mawakili na wataalamu wa sheria nchini, huku wakiiomba serikali kuhakikisha wataalamu hao pamoja na watetezi wa haki za binadamu wanakuwa salama. Taarifa ya TLS iliyosainiwa na rais wa chama hicho Boniface Mwabukusi imemtambua marehemu wakili Masanja kama mwanachama mwenye namba ya uwakili 7664. Moja ya kesi zilizompa umaarufu marehemu wakili Masanja ni kesi ya shambulio la kimwili kwa kijana Hashim Ali iliyokuwa ikimkabili mbunge wa Babati mjini Paulina Gekul. Na hii ndio sehemu ya taarifa ama tamko la TLS kufuatia kifo cha wakili huyo. Nitakusomea tamko hili la TLS ambalo limesainiwa na rais wa TLS Boniface Mwabukusi. Tamko la kulaani tukio la kushambuliwa na kuuawa kwa wakili Joseph Masanja na kutaka hatua za haraka za uchunguzi zifanyike. Tanganyika Law Society yani TLS imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za tukio la kinyama la kushambuliwa na kuuawa kwa mmoja wa wanachama wetu wakili Joseph Masanja mwenye namba ya uwakili 7664, yani roll number 7664, lililotokea Babati mkoani Manyara. Kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia, marehemu wakili Joseph Masanja aliokotwa eneo la Bwalo la Magereza Manyara na alifariki siku ya Jumatatu tarehe 23 mwezi huu wa 12 na mwaka huu wa 2024 jioni katika hospitali ya kanda ya rufaa ya KCMC alipopelekwa kwa uchunguzi na matibabu zaidi. Tukio hili linaashiria ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, usalama wa mawakili na kuhatarisha misingi ya utawala wa sheria nchini. Kwa mujibu wa majukumu ya TLS katika kuhakikisha ulinzi, haki na maslahi ya mawakili na usalama wao unazingatiwa wakati wote, tunalaani vikali shambulio hilo lililosababisha mauaji ya wakili mwenzetu, ambalo pia limeleta huzuni, hofu na uoga miongoni mwa wanataaluma ya sheria na jamii kwa ujumla kuhusu usalama wa mawakili. Tunatoa wito kwa vyombo vya dola hususan jeshi la polisi kuanzisha uchunguzi wa kina na wa haraka juu ya tukio hilo kuhakikisha wahusika wanapatikana na wanafikishwa mbele ya vyombo vya sheria ili kukomesha vitendo vya aina hiyo. Vile vile tunaitaka serikali kuhakikisha inachukua hatua za dhati katika kuhakikisha usalama wa wanasheria na watetezi wa haki za binadamu. Hakuna taifa linaloweza kufanikisha maendeleo endelevu pasipo kuheshimu na kulinda wataalamu wanaojitoa kwa ajili ya haki na usawa katika jamii. Kwa kuzingatia mazingira ya mauaji haya, TLS kwa kushirikiana na wadau mbalimbali Tutaendelea kufuatilia suala hili kuhakikisha upatikanaji wa haki na majawabu sahihi ya tukio hili. Tunatoa pole kwa familia ya marehemu wakili Joseph Masanja, ndugu jamaa na wanataaluma wote kwa msiba huu mkubwa. Tunawaomba wote tuendelee kushikamana, kudai haki na kuhakikisha hatuyumbi katika misingi ya kutetea utawala wa sheria. Imetolewa na Baraza la Uongozi Chama cha Wanasheria Tanganyika siku ya tarehe 28 Disemba mwaka huu wa 2024 na kusainiwa na wakili msomi Boniface AK Mwabukusi ambaye ni rais wa chama hicho cha wanasheria Tanganyika, yani TLS. Mtazamaji wangu, hii imekuwa ni taarifa mpya na mbaya sana, hasa hasa kuwahusu TLS na jamii ya Watanzania kwa ujumla. Tumwombee wakili huyu Masanja, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, lakini pia tuwaombee familia yake, ndugu zake, jamaa na marafiki zake. Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Hii ni Habari Kiganjani. Tumekusogezea ama tunakusogezea taarifa hii kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na taarifa hii, basi unao nafasi ya kutuachia maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment ama upande wa maoni, na mimi sina la ziada. Tukutane tena katika habari nyingine. Hakikisha kwamba unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Endelea kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.